Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amekuwa mtu wa kwanza kugonga kengele leo saa 12 asubuhi katika shule ya msingi Katesh A kama ishara ya kuanza upya kwa masomo ya mwaka 2024, ambapo shule hiyo ilikuwa ikitumika kama kituo cha kupokelea misaada ya waathirika wa mafuriko Hanang. Hatua ya RC Sendiga inakuja ikiwa leo Januari 8 ya mwaka 2024 wanafunzi katika maeneo mbalimbali nchini wamerejea shuleni kuendelea na masomo baada ya likizo ya mwisho wa mwaka ya mwaka 2023 na sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mimi naitumika Ndaba Charles TZA anatupa taarifa zaidi kutokea huko Manyara.
Naomba niwape pole sana, pole ya kuondokewa na wenzetu. 15 ni wengi sana. Mwalimu mkuu na walimu wa shule ya msingi Jorodom, poleni sana. Ni msiba mkubwa, ni msiba mzito, lakini tunawaombea Mungu azidi kuwapa amani ya mioyo yenu na utulivu, awatie nguvu, turudi kwenye hali yetu ya kawaida, tuweze kufundisha watoto wengine waliopo. Kila mwanadamu anaondoka kwa namna yake, kila mwanadamu anaondoka kwa siku yake. Ingawa kifo cha ghafla kama kile na cha watoto wengi hivi kwa mara moja kwenye shule kinauma. Najua hali haitokuwa kama mwanzoni kwa siku hizi za awali, lakini tunaombea Mungu azidi kuwatia nguvu walimu, mfundishi, haswa wale walimu ambao wapo kwenye madarasa yale ambayo watoto wameondoka. Ni ngumu sana. Lakini hata watoto ambao wapo kwenye madarasa yale ambayo walikuwa wanakaa na wenzao ni ngumu sana. Nadhani pia kuna haja tena ya wataalamu wetu wale wa afya ya akili kuja hapa na kupata sessions kadhaa na wanafunzi, kuzungumza nao. Lakini pia kama hivyo tumepata vifaa vya michezo, hivyo pia ni tiba. Walimu nafikiri mnafahamu, tuvizingatie hivyo, wapate muda mrefu wa kutoka kucheza michezo tofauti tofauti ili akili zao ziweze kurudi vizuri, sasa waweze kuzingatia masomo ya darasani. Kinyume cha hapo, tusipochukua jitihada za haraka mapema kwenye siku za awali hizi, inawezekana tukajikuta tunapata tabu katika ufundishaji wetu, watoto hawakuelewa, ambayo itakwenda kuleta shida kwenye ufaulu wa watoto wetu. Ili pigo ni kubwa sana kwenye shule moja, ni kubwa sana, yani ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Poleni sana watoto wazuri. Mungu azidi kuwatia nguvu. Kwa hiyo sisi tuzingatie kilichotuleta darasani na tuwaombee wenzetu, Mungu aendelee kuwapumzisha salama. Wale ambao tumefanikiwa kupona, mwalimu kama alivyosema 9 tulipata neema ya Mungu ya kupona, basi tuendelee kumshukuru Mungu, na sisi pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Na tunaendelea kumwomba Mungu azidi kuwapa uzima, mmalize masomo yenu vizuri, tuwaone yawezekana katika kundi hilo tuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajaye. Kwa kila jambo lina sababu mbele za Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru mwalimu, na kushukuru sana we pamoja na walimu wenzio kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Niliona hapa wakati wa heka heka za uokoaji, lakini wakati wa heka heka za mazishi na shughuli zingine, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Mungu awabariki, tunawashukuru sana.
Ninaitwa Mr. Mpanula, mkuu wa shule ya msingi ya Jorodomu iliyoko wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara. Shule yangu ina jumla ya wanafunzi 917 na katika tukio hili watoto 15 walifariki na watoto 9 walifanikiwa kuwa majeruhi. Watoto 6 walikuwa wamelazwa hospitali ya mkoa, watatu walikuwa hospitali ya wilaya. Tunamshukuru Mungu, mpaka sasa ni mtoto mmoja tu ambaye bado yuko hospitali ya mkoa, wengine wamerudi. Na leo ni siku ya kufungua shule na asilimia 68 ya wanafunzi wamefika shuleni. Kilichosababisha leo kuja kwa uchache sana, kuna maeneo ambayo hilo korongo lilipitia kuna maji, kwa hiyo tunatarajia baada ya muda sio mrefu wazazi wataweza kuwavusha hao watoto.
Leo ni tarehe 8. Kwa kutoka leo tarehe 8 tulikuwa tunategemea watoto waripoti shule. Na mara nyingi siku hizi za awali panakuwa pana changamoto, unakuta watoto kadhaa bado hawajaripoti, lakini tunategemea tuwapate tarehe 9 na tarehe 10 itakuwa siku ya mwisho kupata watoto. Kwa hiyo naomba kuanzia leo hii maafisa elimu kata, watendaji kata na timu yote ambayo inajua kwamba mimi nahusika na masuala ya elimu, Waanze kufanya ufuatiliaji wa watoto wote ambao walitakiwa kuripoti shule ambao bado hawajaripoti shule, ili tuweze kujua kama kuna watoto wenye changamoto tofauti, changamoto maalum tuweze kuzifanyia kazi. Ambao hakuna changamoto maalum, ni uzembe tu, mzazi kaamua kuto kumpeleka mtoto shule haraka, basi tuweze kuwashughulikia. Kwa hiyo maelekezo yangu mimi ni kwamba kutoka leo tarehe 8 tunaiweka tarehe 9 na 10 ndio siku za mwisho za watoto kuweza kuripoti shule ambao hawana changamoto. Kwa hiyo mzazi, kama mwanao ana changamoto maalum na hujaripoti shule, umeamua kukaa naye, sisi tutakuchukulia wewe kama ni moja kati ya wahalifu wanaorudisha nyuma maendeleo ya watoto katika sekta ya elimu, na tutakushughulikia kulingana na mujibu wa sheria, kanuni ambazo zipo zimewekwa vizuri kabisa. Kwa wazazi wote huko tukae mkao wa kula, Januari imefika.
Wakati huo huo, katika kuendelea kurejesha furaha na matumaini kwa wanafunzi wa shirika la Save the Children, wameendelea kutoa vifaa vya michezo kwa watoto huku wakitarajia kuanzisha mabonanza kwa watoto hao.
Kwa jina naitwa Busungu Matias, ni afisa ulinzi wa mtoto kutoka Save the Children. Save the Children tunatambua uzito wa majanga na maafa yaliyoikumba wilaya ya Hanang, na ndiyo maana tuko hapa tangu mwanzo kutokea kwa majanga hayo. Kwa hivyo tumeshiriki tangu mwanzo na tunaendelea kutoa misaada na huduma inayolenga kuleta msaada wa kisaikolojia na afya ya akili kwa jamii nzima na watoto. Kwa hivyo leo tumekabidhi vifaa vya michezo kwa makundi mbalimbali ya watoto, ambapo tumekabidhi kwa makundi ya watoto wa kiume, watoto wa kike na makundi ya watoto wenye ulemavu na mahitaji maalum. Tumeandaa bonanza kubwa sana la watoto ambalo litahusisha timu zaidi ya 16 na litaanza tarehe 10 mpaka tarehe 20. Ni bonanza ambalo linakusudia katika maeneo matatu. Kwanza, kuleta afya ya akili na ustahimilivu kwa watoto. Kwa lugha nyepesi ni kurejeza furaha na amani ambayo ilipotea katika majanga haya. Lakini pia bonanza hili litaongeza mahudhurio kwa watoto shuleni na mwisho litarejeleza furaha na amani kwa wazazi pale wanapoona watoto wanachangamana. Kwa hiyo michezo hii ni rafiki na ni salama na ni burudani na michezo shirikishi ambapo kila mtoto ataweza kushiriki. Kwa sisi Save the Children tunaamini kabisa michezo ni moja ya kitu muhimu sana ambacho kinawasaidia watoto kuchangamana na kusahau yale ambayo wameyapitia. Sisi tuko pamoja nao na hatuwezi kukaa kimya pale tunapoona mtoto amepata changamoto.